Eyo, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kukabalisha habari tofauti tofauti ambazo tunakuwa tunakutana nazo sehemu tofauti tofauti, tunakuwa tunakusogezea kiganjani kwako kwa urahisi kabisa, unapata vilivyo kabisa. Basi nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwa yeye ambaye ni mgeni wetu mara ya kwanza kabisa unajoin na sisi Fety Media. Nikwambie tu Fety Media nzima tunakupenda, tunakukaribisha kwa mikono miwili. Vile vile tuendelee kukupa invitation card kwa ajili ya kuwapa na marafiki zako ili apate kujoin na sisi pia hapa hapa Fety Media. Kitu kingine tu ambacho ungependa au ningependa ukifanye ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu ni kusubscribe, kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Fety Media tuko everywhere. Tunakuletea habari za kila aina, michezo, burudani, siasa, kwa mambo tofauti tofauti tunakuwa tunakusogezea hapa hapa Fety Media. Kidogo tumekumbwa Watanzania, tumekutana na jambo zito kikweli ambalo linasikitisha sana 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 na limeibua mambo mengi mengi sana. Watu wengi wengi sana wamekutana na emotional hiyo ya huzuni. So kitu ambacho ningependa tu kukusihi, twende nasi moja kwa moja ili kupata kujua hilo kuhusiana na habari kubwa ambayo inamuhusu Diamond Platnumz na aliye mwanae Tiffah Dangote, kwa jambo kubwa ambalo limewakuta kidogo limetushtua wengi sana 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 usiku wa jana mpaka sasa hivi watu bado watu wana amaki. Niko na mwenzangu atakujulisha ni nani, and then moja kwa moja tunaenda straight kabisa kwenye habari yetu ambayo imenifanya mimi, wewe na ndugu yangu hapa kutukutanisha Fety Media kwa ajili ya kujuzana habari tofauti tofauti. Habari yako?
Poa poa, vipi?
Safi safi kabisa. Pengine kwa majina yako tungependa kujua unaitwa nani na unahusika au unahusika na nini hapa Fety Media?
Okay, mimi naitwa JR Austin, lakini ni mdau hapa hapa wa habari Fety Media, pia ni mdau wa masuala ya mikasa. Kikubwa niwakumbushe tu watazamaji ambao kwa mara ya kwanza wanataka wajiunge na familia ya Fety Media. Familia ni kubwa mpaka Marekani huko, dunia nzima naweza nikasema Fety Media imepenya worldwide. Yeah. Kikubwa tu ndo kama mara ya kwanza unataka kujiunga, bonyeza alama subscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Kwa hiyo pindi tu utapofanya hivyo vitu utakuwa unapata habari kiurahisi zaidi kwa haraka. Utakuwa ukipata habari kwa njia ya message. Yani kengele inalia afu unajua kwamba huku Fety Media kimehappen kitu fulani. Unaona kabisa pale maandishi nini. Na pia itakurahisishia hata ukiingia YouTube unazikuta juu pale habari zetu. Yeah.
Alright. Bana ndugu yangu, kwanza tukizungumzia Diamond na mwanae, ni watu ambao naweza kusema ndio first born wake Diamond huyo Tiffah. Pengine wazungumzie swala hili ambalo limewakuta hawa wawili wakiwa wanaelekea airport pale, kidogo imezua mengi sana kwa barabarani.
Naweza nikasema ni kitu cha huzuni, kimewahuzunisha watu wengi sana kwa sababu kilichotokea na maana hata mwenyewe umeona, niona machozi yakaona kulenga na wewe. Umeona, yani ni kitu ambacho kimesikitisha sana. Yani in short kwamba Tanzania nzima imehuzunika sana kwa kile ambacho kimeweza kutokea na mpaka nashindwa kuongea niongee nini. Yeah.
Kumejitokeza na watu ambao wameibuka na kuanza kusema kile ambacho kilikuwa kimetokea. Diamond na mwanae wameamua kutafuta ku make attention kwa sababu tunajua sasa hivi watu washafungulia na nini, kwa pengine ni kiki. Wewe unazungumzaje watu ambao wanakuwa wana take serious the issue kama ni kiki?
Yeah. Unajua kuna maisha fulani ni hapo hata katika jamii. So kwa Diamond tu kitu ambacho kimetokea vinatokeaga, lakini sio mara nyingi sana. Ila ni vitu ambavyo vinatokeaga kwa mtu ambaye umemzoea sana, ushaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kuna masuala mengine hata ukiachana na kiusanii, hata Diamond mwenyewe ni binadamu. Kwa hiyo maisha ya kawaida tunaishi nini fresh. Yeah.
Basi twende moja kwa moja kuhusiana na hii habari ambayo imeonyesha au imegusa hisia za watu wengi sana, ikimhusisha baba na mwana. Hapa si mwingine bali Diamond Platnumz na mwanae kipenzi kabisa ambaye amefanana na mama yake Diamond na Diamond mwenyewe kwa ujumla, lakini sasa ni mama Dangote yule binti kafanana naye. Ni habari yenyewe ambayo inamuhusu Diamond na huyo mwanae wakiwa airport kidogo katika maagano ile farewell na nini, kukatokea na ile hisia ya maumivu. Na you know, kama kuna mtu ambaye umemzoea afu ndio hiyo siku anakuwa anaondoka, mwingine anaondoka arudi tena. Maana najua kuna wengine ambao wazazi wetu wametangulia mbele za haki, waendelee kupumzika salama. Kwa ile hisia inakuwa nakukuta hata kama unapokuja kuagana na rafiki yako, aidha anasafiri, baba yako, nani nani, na kujikuta unamumunyikwa na machozi pasipo wewe hata kujitambua. Au unazungumziaje upendo huu ambao unaonekana huko kati yao hao wawili, baba na mwana?
Ni vizuri sana ukiwa na upendo kama vile kwa mwanao, inakuwa poa sana. Na ukiangalia Diamond maisha ambayo amekulia ndio vile hajapitia vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawezi akafanya vitu kama hawezi akaishi maisha ambayo amepitia yeye akawa anaishi mpaka saizi akaishi kwa watoto zake kisa yeye amepitia hivi, kwa sababu anajaribu kuinspire wengi. Ndio maana wanakwambia msanii kioo cha jamii. Anaofanya vile na kuna wengine wataona, unajua kuna wengine waga wananyanyasa watoto zao. Kwa hiyo Diamond anapenda mtoto wake, ngoja mimi niishi hivi. Ushaona? Yeah, ni kitu ambacho ana inspire, lakini sio kiki. Mtu ukisema kiki unakuwa unakosea. Hata kama ni kiki, ila ni kitu ambacho kina inspire. Yeah, kinawafundisha watu.
Pia kuna watu ambao wamejitokeza tena wakisema kwamba Diamond huyo mwana analialia nini au ajifanya analialia nini au kumisiana sana. Si kama tu afanye chosen, afanye kuchagua moja, apate kumuoa mke wake awe mke wake Zari ili watoto wake wawe close every time, wawe pamoja.
Yeah, kuna alafu pia kuna comment moja nimeona kuna mtu comment amesema, oh, unalia nini sasa wakati mimi Filipo nikiondoka nikienda Tunduma na muacha Filipo nakaa wiki tatu na alii wala nini. Lakini mimi naweza nikasema ni ukaribu. Diamond yupo karibu sana na watoto zake tofauti.
Kuna mama nataka kuniambia kuna wazazi wengine ambao hawajulikani, huwa hawakogo karibu na wazazi wao. That's why kuna mtu ka drop comment hiyo ambayo kidogo inachekesha kwamba yeye mwanae bwana anamwacha wiki 3 na ali wala nini.
Yeah, hiyo
Pengine wadhani kwa upande ule inakuwa na mwharibu mtoto kisaikolojia kwamba yeye anaona baba kama akienda kitokomea kwa it's okay, haende tu, lakini niko close na mama, au ndo yani malezi
Na hiyo comment imetrend sana. Ila mimi nakwambia kitu kimoja, kwa sababu unakuta kuna mtu anaishi na mtoto wake lakini anawaga anamnyuka viboko, akitenda tu kosa kidogo, hata kosa kidogo akamuelekeza tu sticky, ushaona. Kwa hiyo ndio maana hata mtoto anakuwa ile ana upendo wa dhati sana hata kusafiri. Kwanza baba akisafiri, kuna familia zingine baba akisafiri ndio anashangilia kinoma.
wanaona kama wako huru sasa.
Yeah. Lakini ukiwa karibu na mtoto wako nini, upendo mwingi sana, yani mnakuwa mnaishi real love, yani ushaona. Yeah, na hayo ndio maisha ya kisasa na ndio inavyotakiwa tuishi kwa peace.
Na pia inaonekana ni familia ambayo inaishi kishikaji sana, mama kwa watoto, baba kwa watoto. Pengine nadhani iko kina kenyewe ushikaji wao, yani ile not like daddy only, sio kama baba na play party kama baba muda wote, lakini muda fulani kama mshikaji na nini. Kwa nadhani iko kitu kinaendelea kujenga upendo zaidi kwa Tiffah au kwa watoto wao.
Yeah. Yeah, mzazi ukiwa karibu sana na mtoto nini, sometimes unaishi naye kama rafiki yako, inakuwa vizuri sana. Yeah. Yeah, hivyo hivyo tu.
Basi mimi nikushukuru sana.
Okay, thank you.
Lolote la kuambia wafuatiliaji wetu ambao walikuwa nasi toka tunaanza mpaka sasa hivi tunawaaga, lolote lile.
La kuambia ni kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele itawajia ili waweze kuwa wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia waki comment hapo chini, comment nyingi sana za kutosha, kipi kinatakiwa kifanyike kwa wazazi wa sasa kwa wanao. Je, Diamond yupo sahihi anachokifanya? Watakomenti hapo chini, tutasoma hizo komenti zao. Wakina Oman Woman, wakina wapo wengi sana ambao ni wadau wetu hapo wanatufuatilia. Yeah, wakicomment watakuwa wametisha kina manoma. Yeah.
Mwaweja sana.
Okay, thank you.